Jambo la tatu, mtegemee Mungu asilimia zote. Kama unataka mazingira yako yatofautishwe na mazingira mengine, ni pale utakapomtegemea Mungu asilimia zote, kwa sababu ndiye anayejua kila kona ya mazingira uliopo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unataka mazingira yako yabadilishwe na yawe tofauti, yatofautishwe na mazingira mengine, na kuambia kwamba lazima ujitahidi umtegemee Mungu katika kila hatua. Mtegemee Mungu katika kila hatua. Uhakikishe kwamba Mungu ndio kila kitu kwako. Mungu ndio kila kitu kwako. Kwa sababu gani? Yeye ndo anaelewa kona gani upite ili uweze kufanikiwa. Anajua sehemu gani, yeye ndo Alfa na Omega. Alikujua toka mwanzo na anaujua mwisho wako. Lazima umtegemee asilimia zote. Usitegemee maisha, usimtegemee mwanadamu. Usitegemee akili zako mwenyewe. Usitegemee vitu, usitegemee mali, bali mtegemee Mungu asilimia zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya Nyakati sura ya 20 mstari wa 20. Twende tu haraka haraka. Natamani somo hili tuhitimishe nalo siku ya leo. Kuna maandiko mengi kidogo hapa tunaenda kuyaona. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 20 na ule mstari wa 20. Neno la Mungu linasema hivi. Tasoma kwa msaada wa jina la Yesu. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa akitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu. Wa Yerusalemu, muamini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Muamini Bwana ndipo utakapofanyeje? Utakapothibitika. Inapofika kiwango cha kumwamini Bwana, maana yake unamtegemea Bwana. Ninaweza ikatolea mfano, wewe mtoto au ndugu au kaka dada ambao unafuatilia, nitolee kwa kawaida sasa. Kuna wengine mategemeo yetu tumeweka kwa watu. Ninaweza nikatolea tu kwa akili ya kawaida tu, mtoto anamtegemea baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamtegemea baba, yani anamwamini baba yake. Ikifika kwa eneo anamwamini baba yake, maana yake anamtegemea. Ikitokea baba yake akamwangusha huyu mtoto, huyu mtoto tumaini linamuisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Au nitolee mfano, kuna mtu fulani alikuahidi jambo fulani. Alipokuahidi hilo jambo ukamwamini. Na ulipomwamini ukamtegemea. Ndio unaweza ukakuta, unajua nakutegemea sana kwenye kitu hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake huyu mtu umemwamini. Sasa katika neno la Mungu pia katika Mambo ya Nyakati, Yehoshafati anawaambia watu wake anaowaongoza ya kwamba muaminini Bwana ndipo mtakapothibitika. Na muamini hata watumishi wake ambao Mungu anawatumia, ndipo mtakapofanyeje? Mtakapofanikiwa. Kwa hiyo tunapokuja kwenye swala la kumtegemea Bwana, ni swala la kumwamini Bwana. Ni swala la kuamini Mungu katika maisha yako. Ni swala la kumwamini Bwana katika kila hatua unayopitia. Ni swala la kuamini Bwana katika kila hatua unayoipitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema ndipo utakapofanikiwa. Utafanikiwa sana, utafanikiwa sana endapo utamwamini nani? Utamwamini Bwana. Haleluya, watu wa Mungu.